Asante sana Ode Francis. Na ndoto ya kurejea darasani ya msichana mchanga kwa jina Princess Angel aliyekariri shairi mbele ya Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua imetimia, nyota yake iking'aa kwake na kwa familia yake. Gachagua ametoa ufadhili wa elimu kwa Angel ambaye ni mwanafunzi wa darasa la sita, huku Rais Ruto akitoa nafasi ya ajira kwa nduguye katika Ikulu. Angel alikariri shairi la kuwasifu viongozi hao katika hafla ya maombi ya Akorino jijini Nakuru Jumapili iliyopita. Ken Gachuhi na taarifa hiyo.
Rais wangu Daktari William Samoei Ruto, kipenzi cha Wakenya, niko hapa kukushukuru kwa mema unayoifanya.
Ni shairi alilokariri Princess Angel mwenye umri wa miaka 11 mbele ya Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua Jumapili iliyopita katika hafla ya maombi ya Akorino jijini Nakuru.
Mungu Maulana akasikia kilio chako, amekupanguza machozi, hutalia tena.
Shairi ambalo liliguza nyoyo za Ruto na Gachagua ambao walitaka kujua zaidi kumhusu mtoto huyu na kumuita mamake kwenye jukwaa kwa mazungumzo mafupi. Kile wengi hawakufahamu ni kuwa Angel hajapata nafasi ya kuingia darasani tangu Januari mwaka huu kutokana na ukosefu wa karo.
Nikampigia nikamwambia, "Dread, kuna mahali nimeitwa na sina nguo, nakuomba unipe tu unifungulie nyumba nivalishe mtoto nguo, kuna mahali tumeitwa urgently."
Katika hatua ya imani, Ann na mwanawe Angel walifika katika mkutano huo, ila Angel hakupata nafasi ya kukariri shairi hilo wakati uliofaa. Hata hivyo, walibahatika baada ya gavana Susan Kihika kuvunja itifaki na kumpa nafasi licha ya kuzuiliwa na maafisa wa usalama.
Gavana akaanza akamaliza speech yake akaitana, "Huu kuna msichana mdogo nimesikia akona mapoem ya president, yuko wapi?" Akaitana mara mbili, mtoto amefichwa na wapi? Mtoto aliwaachanisha, akaenda amekimbia mpaka kwa protocol, akaenda akapanda kwa dais.
Mamangu yeye ndo aliniandikia poem na akanipea mimi nikajifunza. Walisema hutakuwa kwenye debe, ona sasa, ona, kumbe baada ya dhiki ni faraja.
Shairi la Angel likimpa nafasi ya dimu yeye na mamake kuzuru makazi rasmi ya naibu rais, ambapo nyota yake iliyofifia kutokana na ufukara imeng'aa tena. Kando na kiamsha kinywa, elimu yake sasa sio mzigo wa mamake. Angel sasa akitarajiwa kujiunga na shule ya bweni ya utawala jijini Nairobi chini ya ufadhili wa Gachagua.
Ndiye aliniambia alipendezwa na huyu mtoto sana na atamsomesha, kuna shule anataka ampeleke. Tukiwa naye hapo na Bi Dorcas akapiga simu na wakacommunicate na huko utawala, na mtoto akaambiwa ataadmitiwa. So after tumemaliza nilipelekwa tu shule, tukaenda tukapatiwa admission form.
Ujasiri wa Angel haujamfaa yeye pekee. Rais William Ruto ameahidi kumpa nafasi ya ajira kifungua mimba wake, mamake akikabidhiwa kitita cha kulipia kodi ya nyumba.
Iliitwa na president. Penye aliniita akaniuliza, "Kwani uko na mtoto mmoja?" Nikamwambia hapana, niko na kijana alifanya form 4 2022 na yuko anafanya kazi gani? Kaambia hapana, yeye huwa tunalima mabuti na yeye tunasaidiana maisha kuku juu pesa yenye tunapata ni kidogo, huwa tunang'eng'ana na yeye tunasaidiana kukula. Akaniambia ndio alitoa oda akasema huyo kijana aandikwe huku, huyu mtoto huyo kijana nitamchukua.
Ken Gachuhi, KTN News.
His Excellency, you may sit.
Ama kweli mtazamaji, chanda chema hicho kimevishwa pete. Mtazamaji, nataka tuelekee kwenye mapumziko mafupi. Unaendelea kutazama taarifa za KTN leo, tunarejea.